Habari zenu, karibu sana katika chaneli yangu. Jina langu ni Katarina. Ningetaka sana niwashukuru katika kusubscribe kwa chaneli yangu. Sasa leo nataka tuzungumzie mapenzi. Na leo nataka nizungumzie wanawake ambao ni watamu pale kitandani. Aina za wanawake ambao ni watamu pale kitandani. Nimezungumza na wanaume wengi, ha? Mimi huzungumza kuhusu mapenzi kila wakati na wanaume na pia na wanawake. Kwa hivyo ninajua haya mambo na nimezungumza na wanaume wengi tu ambao wameniambia wanawake ambao ni watamu pale kitandani. Hii ni siri na kuibia kulingana na utafiti wangu ambao nimeufanya na nikapata kujua wanawake ambao wanaume wengi tu wanapenda na wanataka kufanya mapenzi nao pale kitandani. Na hawa aina ya wanawake ukiweza kutombana tu na wao pale kitandani, nakwambia hautawahi sahau kamwe katika maisha yako. Aina ya kwanza ya mwanamke ambao ni mtamu na mwanamke ambaye kila mwanaume anataka kutomba ama kila mwanaume anapenda katika pale kitandani ni mwanamke mweupe. Mimi si mweupe, mimi ni rangi maji ya kunde. Lakini najua wanaume wengi wanapenda wanawake weupe. Wanawake weupe wanafanya mwanamume awe na ule mwasho wa kutaka kufanya mapenzi ama kutombana na mke wake ama kuingia pale kitandani ili kupata ile raha na mapenzi pale kitandani na yule mke ama mpenzi wake ambao ni mweupe. Hakuna kitu mzuri ambacho kinamfanya mwanamume aweze kusimamisha hisia zake na ule mti wake kama mwanamke mweupe ambaye akiona yale mapaja meupe na ile keki ambayo ni nyeupe inamfanya yeye mwenyewe kana ule msisimko zaidi na ule mwanamke anakuwa mtamu. Ndipo sasa unaona wanawake wengi sana wanataka kuwa weupe na wanafanya ile tunasemanga kubleach ama kujichibua, kitu kama hicho ili wawe weupe, ili waweze kuweza kuvutia tu wanaume wengi, kwa sababu wanawake wengi wanataka kuwa weupe na wanaume wengi wanapenda ngozi nyeupe, haswa wanaume wa Kiafrika ambayo wanataka mwanamke tu mweupe kidogo tu kumliko ili aweze kufurahia yule mwanamke. Kitu kingine, mwanamke mwingine aina ya pili ambao ni mtamu sana pale kitandani ni huyu mwanamke ambayo ni mwanamke mfupi, mwanamke mfupi ambao ni mfupi kama mimi. Mwanamke mfupi kama mimi ni mwanamke ambaye anapendeza na ambaye ni mzuri sana pale kitandani. Wanaume wengi wameniambia mwanamke huyu mfupi ni rahisi tu sana kumgeuza. Ukitaka kufanya mtindo mwingine katika pale kitandani, ni rahisi sana kumgeuza na kumpatia zile mitindo tofauti, na hakuna shida sana katika yeye mwenyewe kugeuka na kufanya yale mambo ya kitandani, kwa sababu yale mambo ya kitandani haitaki uvivu jamani, ni kazi na ni kitu ambacho tunasema ni kitu ambacho unafaa kufanya kazi na kugeuka haraka. Kwa hivyo huyu mwanamke ambayo ni mfupi kama mimi anakuwa ni mwanamke wa kuvutia kwa wanaume wengi, kwa sababu ni rahisi sana kumpindua. Wanawake warefu inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu warefu ambao ni wembamba wanakuwa ni ngumu sana kuwapindua, kwa sababu wakianguka tu hivi kidogo wanaweza pia kuvunjika, kwa sababu ni warefu sana. Kwa hivyo ni vigumu sana kuwapindua pale wakati ambapo unataka pengine staili tofauti ama mtindo tofauti, ni vigumu sana kupindua hawa wanawake. Kwa hivyo inakuwa wanaume wengi wanapendelea hutu tusichana tufupi tufupi tutamu. Wanaume wa aina ingine ya wanawake ambao wanaume wanapendelea ni wanawake ambao ni wanene, eh? Wanawake ambao wamekula wakatosheka na wakashiba pia. Hawa wanawake ni wanawake ambao wanakuwa ni wazuri sana. Wanawake wengi ambao ni wanene ni rahisi sana kuwatosheleza kimapenzi.
Sijui kwa nini, sijui utafiti wa kisayansi kabisa, lakini ni rahisi sana kuwatosheleza kwa kimapenzi na wanakuwa na zile hisia, ni rahisi sana kuwapandisha ule mori wa kutaka kufanya mapenzi kama hawa wanawake ambao ni wakonde. Na pia wanaume wengi wanapenda, haswa wanaume wa Kiafrika wanapenda hawa wanawake wanono, na ndio kwa sababu ni rahisi sana huyu mwanamke kumtosheleza kimapenzi, kwa sababu tunajua wanaume wengi tunawajua hawafiki kilele, hawachukui muda mrefu kufika kilele, inafika muda mfupi sana na wanafika kilele, na hapo dudu inakosa nguvu tu, na yeye mwanaume anahisi kulala. Kwa hivyo huyu mwanamume ambaye anafika kilele haraka anataka mwanamke ambayo amenenepa, kwa sababu ni rahisi sana tu kumtosheleza kimapenzi. Usiniulize kwa nini, ni sayansi imefanya haya mambo. Kitu kingine, mwanamke mwingine, aina nyingine mwanamke mtamu sana pale kitandani ambao wanaume wengi wanapenda ni mwanamke ambaye anapenda kuongea ama anapenda kuzungumza. Anazungumza tu sana. Kama mimi, anapenda kuzungumza tu sana. Ni rahisi sana kuwa pale kitandani, ina uwezekano mkubwa sana kuwa atamfurahisha yule mwanaume, kwa sababu anajua mahali anataka kushikwa. Kama anataka kushikwa matiti, atakumwambia yule mwanaume nishike hivi, na kama anataka basi kushikwa pale chini katika kuma ama katika ile tunasemanga katika honey pot ukitaka kwa Kiingereza, anamwambia yule mwanamume nishike hivi, nifanyie hivi, na inakuwa tu rahisi. Na pia anaweza kuwa ana uwezo ule wa kuzungumza yale maneno ya ambayo tunasemanga maneno ya kitandani, lugha ya kitandani, ambayo ni lugha ambayo tunazungumza tu pale kitandani, lugha chafu ya kitandani. Huyu mwanamke ni rahisi sana kuzungumza na inamfanya yule mwanaume kupata ile kitu kufika, anapofika kilele anafika ile kwa msisimko zaidi, kwa sababu inakuwa ni rahisi sana huyu mwanamke kujieleza na ili kuweza kufika pale kilele rahisi sana. Ukiweza kupata hawa aina ya wanawake, inakuwa ni rahisi sana wewe mwenyewe kuweza kuenjoy ama kuenjoy mapenzi na kuweza kufika pale kilele kama mwanaume wakati mzuri sana. Kitu kingine ambacho naweza sema ni hawa wanawake ambao tunasemanga ni big mama ama wanawake wakubwa tu. Kikawaida tu unaweza pata caution rahisi sana, na wanawake ambao pia wana matiti, matiti kubwa. Inakuwa ni rahisi sana mwanamume kuweza kucheza na yale matiti, na pia anaweza pia kuchezea tu yale matiti, na inakuwa ni rahisi sana kuweza kujipatia raha na utamu pale kitandani. Kwa hivyo niseme hivi, hawa ndio aina ya wanawake ambao ni tamu ama ni watamu pale tu kitandani. Na kama wewe ni mmoja wa wale wanawake, utaweza kuwa pale mtamu na unaweza kuwa kumfurahisha mpenzi wako kama kawaida. Asante sana kwa kutazama. Tuonane siku nyingine, tuonane siku nyingine, na kwa heri, na wapenda nyote. Mwah.